Ujue kwamba matendo yako ujue kwamba bado ni yale, ujue kwamba matendo yako ujue kwamba Bwana watangaza, Bwana watangaza mambo yako ni ya kawaida.
Ni ya chief, nimepewa nishike. Sasa ukiongea ujue chief anakuona.
Ita mambo yako, ita mambo yako. Bwana watangaza, Bwana watangaza mambo yako ni ya kawaida. Mambo yako, ita mambo yako.
Yangu inaonekana kimakini.
Ibada. Takasa ibada. Watu wasiende nje, tunatakasa ibada.
Usiende nje, usiende nje.
Watu wasiende nje, tunatakasa ibada.
Usiende nje, tunatakasa ibada.
Tunatakasa ibada, watu wote warudi ndani.
Usiende nje tafadhali. Weka bendera nje.
Watu wote warudi ndani. Tunatakasa ibada.
Tafadhali mrudi ndani, tunatakasa ibada.
Mbele nina endelea, ninazidi. Ondokera muzigo, mundu mudebesi, mundu yarangwa kora, nazagende kuvwali, nazagende mbirwasi, agende agatimbakere, areta ubuhimwa n'ikisundi, nazaboheri bugana, Bugana ya meza ya Bwana, godokera muri sala.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Karibu.
Mundu yakungwa mwiguru, ahirigana kuri riguru, agangoma kuri kihanga, ayiranga wangagaromba, iranga wangagamana, oyo n'umusigo ngorokera mulo. Agenda uli kula mumasu, yingira mu masanji, none omusanji n'agenda n'agasi, osuubira oyo n'omundu mulungi, umenye demoni ligenda muze, n'olakali omusanji n'agenda, nakola ekifwabi, kumbe ni demoni ligenda muze, oyo n'omusigo yawula mulo. Demoni kiyingira mundu oyo, yanangana mulugulu, bantu balomba ebikawo bayanzina, bademoni buli sala.
Wacha nafasi hapo. Rudi huku, wacha nafasi hapo. Karibisha hii ibada. Rudi huku. Tafadhali rudi huku. Wacha nafasi hapo.
Sikia tu hiyo.
Kwa mapenzi yako wewe ni Bwana. Utakapotenda tutasema ni asante. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Asante. Wachungaji wote kuja kwa madhabahu. Wachungaji wote, reverends na muhitaji hapa wote. Sande, sikia maandiko matakatifu. Wachungaji wote, Sunda kwa She na ule Rehoboth Sande, sikieni kwa madhabahu.
Asante, tutulie wote, mtu asitoke nje. Tutulie wote tafadhali, tutulie wote, mtu asitoke nje. Tunapata maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cooks and your team, au watu wasitoke nje. Hakikisha mtu atoki nje. Nataka tupate maandiko matakatifu. Tunapata maandiko matakatifu. Tunasoma neno la Baba linasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo parusa, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Na Bwana abariki maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya yamekuja kupitia kwa nabii Isaya ikisema ya kwamba katika hali zako zote, katika vita vyako vyote, Mwenyezi Mungu anakutangulia mbele. Kabla wewe ujue ya kwamba uko katika vita au katika changamoto, Mwenyezi Mungu anatangulia mbele, anakupigania vita ambavyo mwenyewe hujavijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema ya kwamba atakupa hazina zilizofichwa. Kuna zile baraka ambazo wewe bado hujazipokea. Kuna zile baraka katika maisha yetu ambayo bado hatujapokea. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaahidi akisema ya kwamba atakupa hizo baraka, atakupa hizo hazina zilizofichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yako wewe mtumainie Bwana. Katika kila hali wewe mtumainie Bwana. Katika vita vyote mtumainie Bwana. Katika hali ngumu yote wewe mtumainie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana amesema ya kwamba yeye anakutangulia katika vita vyako vyote na anakutangulia katika hali zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Weka tumaini lako kwa Bwana Yesu. Mtumainie Bwana katika kila hali. Mtumainie Bwana katika hali. Katika magonjwa mtumainie Bwana. Katika hali ngumu mtumainie Bwana. Maana anasema ya kwamba yeye anatangulia. Anakutangulia kwa vita vyako vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka ambazo unategemea ndani ya maisha. Kuna zile baraka ambazo Baba amesema ya kwamba hatakupatia. Wengine wanatafuta kazi, wengine wanatafuta ndoa. Ndoa zao zilichukuliwa, kazi zao zikachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anaahidi akisema ya kwamba zile baraka ambazo zilifichwa, Bwana anaenda kupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaini ya Bwana katika kila hali, na mkabarikiwe sana. Asante.
Maombi ya kufungua ibada. Simama mahali penye ulipo. Sinjira, sinjira. Simama mahali penye.
Secretary, karani, ita wale ambao wako nje.
Waambie waingie, tunaomba maombi ya kufungua ibada. Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na Bwana Yesu. Sema nami, nami nitasema nawe. Wapandaje? Wapandaje?
Tunaomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Iwe Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, kwanza na mwisho, mtakatifu, siku ya leo ni siku njema.
Ibada takatifu ya Chifu Kasisi pamoja na viongozi wote waliohudhuria na wakabidhi mkono mwako, watoko kwa wakubwa, wazee kwa vijana, mkono mwako. Ee Mungu mtakatifu, ukaone ndani ya moyo zao, nia zao na mipango na mahitaji yao mkono mwako, hasa ibada leo mkono mwako, vipindi vyote mkono mwako, viongozi mkono mwako, wa kike wa kiume mkono mwako, tangulia mbele tukwenda ndani mwako. Umekuwa Mungu, tumekuwa wanao. Naomba na kuamini.
Tafuta nafasi uketi. Tafuta nafasi. Songeni hapa mbele, kuna nafasi. Madhabahu matakatifu iliyokaliwa na Chief Kasisi, Mama Region Reverend Festus, wachungaji, Mama Directors, ofisi ya vijana, viongozi wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Tusalimiane. Bwana apewe sifa. Jambo jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenye ameweka hapa simu na ikachukuliwa. Tafadhali kama umechukua mahali hapa simu ambayo si yako, peana tafadhali. Sawa sawa. Imepatikana. Thank you.
Asante. Wache tushukuru Mungu kwa kutupa nafasi murwa katika ibada ya Chief Kasisi, pamoja na wale wageni ambao wametutembelea, karibuni sana. Bila kusahau ndugu yetu Patrick Kamnavi, ingia ndani tafadhali, kiongozi, pamoja na Joseph Ndugoya, tunahitaji ndani tafadhali. Leo ni ibada ya meza ya Bwana pamoja na ibada ya Chief Kasisi. Nafikiri katika wiki mzima tumejilinda katika Ukristo kwa ajili kusherehekea siku ya meza ya Bwana. Kabla nikaribishe mnenaji wa kutufundisha, mimi kwa majina niite Stanislaus Odhiambo, katibu wa Mukuru kwetu ikiwa ni huko Migori, ikiwa katika ibada ya Canaan Assembly chini ya Reverend Amadiba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa kuna jambo moja nataka niwahimize wote wa Kristo, kuanzia viongozi mpaka wale washirika wa chini. Hebu niangalie hapa. Hii nimebeba risiti, ni ya yellow hii risiti. Na hii risiti unakabidhiwa ni ya fungu la 10 kila unapotoa fungu la 10 lako katika assembly. I think wengi wenu wanashindwa kwa nini hawajapata hii risiti na wanatoa fungu la 10. Iko na kanuni ambayo tunafuata kutoka mission ya kwamba unapopewa hii risiti iwe umefikisha kiwango cha shilingi 300, isiwe chini ya 300 shillings, ambapo ikiwa umetoa 250, 270 kwenda chini hautapewa risiti. Usikumbane na mchungaji katika ibada ya kwamba mbona nashindwa sijapata risiti yangu. I think wachungaji wanafundisha jinsi ya kutoa, na katika fungu la 10 lazima ufikishe idadi ya 300 shillings ndio upate risiti. Tuko pamoja?
Usikwazike ati hautatoa sababu ameweka vikwazo. Wacha nikaribishe mnenaji wa sadaka. Karibu mchungaji.
Wacha nisalimie madhabahu yote kwa jumla ambaye imekaliwa na Reverend Chief, Reverend Pastors, viongozi wengine wote, Mama Region akiwa ndani pamoja na waumini. Mwami Tomie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, tulikuwa mahali tukiwa na mchungaji Murera mahali pale. So wakati tulikuwa tunasalimia, hakuna yule ambaye alikuwa anajibu Bwana asifiwe. Lakini sisi ambao tulikuwa nao na Murera tulikuwa tunasema Bwana Yesu asifiwe. Pia sisi wenyewe tunajibu amen. Libuka na Mwami Tomie. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama ni kwa ajili ya matoleo. Na matoleo ya siku ya leo ni matoleo ambayo yako tofauti na yale matoleo mengine ambayo tunatoa. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Andiko linatoka katika kitabu cha Waibrania. Waibrania 10 mstari mdogo ni wa 14. Maana wengine watauliza ya kwamba amesoma wapi? Lakini nataka nikuambie ya kwamba kama unataka kujua mahali ambapo kitabu kile kinasomwa, ngoja siku ya Jumapili utauliza mchungaji kile kitabu kilisomwa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nawe kama ni mchungaji uko mahali hapa, usikuwa unatembea na kalamu na karatasi. Wakati kitabu inasomwa, wewe unanakili chini. Inafaa ukuwe na kitabu ndani ya memory yako. Mwami Yesu tumie. Bwana Yesu asifiwe. Maana itafika mahali utaambia watu wengine ya kwamba mtumishi wa Mungu Paulo ndiye aliandika kitabu cha Mathayo. Bwana asifiwe. Kwa sababu umejichanganya. Ibuka na Mwami tumie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ambaye amepata nisomee. Ama nisome.
Self service.
Waibrania 10 mstari mdogo na 14.
Asante. Nasoma kama ilivyoandikwa. Anayesoma. Asante. Anayesoma ni Reverend Jackson Recho kutoka Milele Assembly, Waebrania 10 mstari wa 11, 14. Biblia inasema namna hii: maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hawa wanaotakaswa.
Hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana abariki andiko.
Tunaambiwa ya kwamba kwa toleo moja tu wametakaswa wote ambao wamekuwa katika mateso. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umepitia katika changamoto mbalimbali, wewe umekuwa na magonjwa ndani ya mlango wako, wewe umekuwa na shida mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba katika matoleo ambayo unaenda kutoa ya siku ya leo, anaenda kukubariki, anaenda kukuinua tena wewe ambaye umeishi katika dhiki. Bwana asifiwe. Kuna wengi ambao wanakaa na magonjwa ndani ya mlango wao, wanaenda hospitalini hawapati tiba. Kuna wengine wamekaa ukitafuta kazi hawapati kazi, lakini andiko linasema ya kwamba toleo tu moja ambalo utatoa siku ya leo, unaenda kuinuliwa tena. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mtu mmoja mahali fulani, huyu mtu alipelekwa kotini. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtu alipelekwa kotini kwa sababu alikuwa na deni, na hili deni lilikuwa deni kubwa zaidi ambalo yeye mwenyewe hakuweza kulikamilisha, na akachukuliwa akafungwa kifungo cha milele. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye ni tajiri. Huyu tajiri alichotokeza ni kwa ajili ya kusaidia huyu ndugu. Tunaambiwa ya kwamba aliweza kulipa deni yote ambayo alikuwa amechukua. Bwana asifiwe. Na huyu mtu akawekwa huru na akaendelea na kazi zake. Bwana asifiwe. Hivyo ndio Yesu Kristo alipopitia. Yesu Kristo alikuja akalipa deni zetu zote. Lakini ilifika mahali wewe wakati ulipewa kile cheti, Mwami Tomie, ulipewa cheti ya kuonyesha ya kwamba wewe hauna deni lolote. Wewe uko huru wa kufanya kazi. Wewe uko huru wa kutembea kila kona. Mwami Tomie.
Amen.
Lakini imefika mahali wewe umesahau yule mtu ambaye alikusaidia kutoka katika ile shimo, bado unaendelea kufanya makosa kinyume chake. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Yesu alifanywa.
Yesu amekufa kwa msalaba kwa ajili yetu, lakini sisi tumefika mahali tumeachilia neno lake. Imefika mahali tumeanza kudharau. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa ya kwamba katika dhabihu moja tu ambayo tunatoa siku ya leo tunaenda kuinuliwa tena. Haijalishi unapitia mangapi, haijalishi watu wanakuchukulia namna gani, lakini Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wewe utoe ile dhabihu moja siku ya leo na anaenda kukuinua tena. Haijalishi mateso yamekuwa mangapi, haijalishi ndoa imekuwa namna gani, lakini Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba hiyo ndoa ambayo ulikuwa unapitia ndani kiyombo, Mwenyezi Mungu anaenda kuiinua tena kupitia kwa ile dhabihu ambayo unaenda kuitoa siku ya leo. Mwami Yesu isomie. Semeni haleluya. Kuna wengine wamekata tamaa hata kutoa madhabahu sadaka. Kuna wengine wamekata tamaa hata kuingia ndani ya ibada. Maana wanasema ya kwamba wanatoa lakini hakuna faida. Wanatoa lakini hawabadiliki. Wanatoa lakini hawapati kazi. Wanatoa lakini magonjwa hayaishi. Wanatoa lakini mateso yameongezeka. Lakini ninakuambia siku ya leo, Mwenyezi Mungu anataka utoe tu dhabihu moja tu siku ya leo. Kuhani anaposimama kuombea ile dhabihu, unaenda kukombolewa tena. Mateso yamekuwa mengi, lakini ile dhabihu ambayo unatoa siku ya leo, kuhani anaenda kusimama na wewe. Kuhani anaenda kusimama na mlango wako. Kuhani anaenda kusimama na watoto wako. Kuhani anaenda kusimama na jamii yako. Kuhani anaenda kusimama na watoto wako, licha ya kwamba unapitia mateso mengi. Bwana asifiwe. Tangu siku hiyo aliponijia akaye moyoni mwangu, haleluya, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yunami moyoni mwangu. Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yunami moyoni mwangu. Tunaambiwa ya kwamba tangu siku hiyo aliponijia siwezi nikaogopa tena, maana ninajua ya kwamba Yesu Kristo yuko ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Naanza na madhabahu. Naanza na madhabahu. Maana sisi ndio mstari wa kwanza tuonyeshe ya kwamba tunakubalika kufanya kazi ya Mungu. Libuka na mwami tomie. Kuna mtu aliimba mahali tukiwa na mama Samuel wa mwanzo mahali fulani, akasema hivi: libukana lino lino lino, libukana lino lino lino, libukana lino lino lino, lichakiranga hubwali. Mwami tomie. Tunaambia ya kwamba kanisa linaanzia katika madhabahu. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Naanza na madhabahu. Kama ni M-Pesa namba iko.
Namba 0724 0724 416 2117. 0724 612 917.
Watu wanataka kukombolewa siku ya leo kupitia kwa ile dhabihu ambayo unaenda kuitoa. M-Pesa nipe namba. Nipe namba tafadhali. M-Pesa. Nipe hiyo, nipe hiyo.
0724 64.
0724 6461 0724 612 917.
Rekebisha hiyo namba tafadhali. Rekebisha hiyo namba. Madhabahu nimeanza na yangu hapa shilingi 100. Nimeanza na 300. Nimeanza na 300. Asante. Nimepata Reverend wetu mkuu wa mahali hapa ameanza na 500. Asante sana. Asante sana, ubarikiwe. Asante sana, ubarikiwe. Wamama, wamama, nataka kuona message, si ati uniambie tu kwa simu na sijaona kitu. Yes, nataka niambiwe zimeingia. 0724 61 29 17. Yes. Ikileta Ochieng Kanzuri. Ikileta Njuguna, fanya venye unajua. 0724 61 29 17. Mama Assemblies, Mama Assemblies, Matendo. Tuharakisha kwa ajili ya muda tafadhali, tafadhali, tafadhali. Muda ni kidogo sana. Nikitoka kwa wachungaji ama viongozi naingia katika assemblies. Treasurer vijana, treasurer vijana, wewe bado ni kiongozi. Karani wa vijana, Youth Assembly, naona kuna taji hapa. Fanya venye tunafanya. Hiyo simu niangalilie tafadhali, maana kila mtu ananiambia kwamba imeingia katika simu. Hiyo simu tafadhali. Iko sawa sawa? Mchungaji, iko sawa sawa? Naingia Mukuru Assembly. Mukuru Assembly.
Mharakishe Mukuru.
Mukuru Assembly. Mchungaji, fanya vile mnafunzwa na mchungaji wenu. 0724.
Asante Mukuru, mkuje tumalize. Mukuru Assembly, kujeni. Mukuru Assembly, Mukuru Assembly. Na tafadhali sadaka inapochukua mkondo, kuna cake. Msiende tafadhali. Kuna cake moja hapa, mbili ziko hapa chini. Msiende tafadhali. Cake ziko hapa. Vile mlifunzwa ndivyo itakavyokuwa.
Mukuru Assembly vile mlifunzwa. Mukuru Assembly vile mlifunzwa asubuhi. Mukuru vile mlifunzwa.
Assembly, mlete sadaka. Kama hawana sadaka, asante, asante sana. Done. Thank you very much. Sasa magondi maraika ulamwai. Mukuru, tulete sadaka. Kuna wenye wako nje, kuna watu wako nje. Asante sana, tutatembea tu kama umelemewa kutembea, tutafika mahali ulipo. Mukuru, leteni sadaka watu wenye wako nje. Mukuru Assembly, tafadhali. Don't want to waste time here. Tuko na kazi nyingine ya kufanya. Asante. Mukuru wameisha.
Asante. Sinai Assembly, Sinai Assembly. Mahali kijana chipukizi. Umekuwa mzee sasa. Sio Gen Z. Sio Gen Z.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mchungaji hapa amesoma neno mzuri. Anasema kwa maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanatakaswa. Ama amesema sivyo?
Ni mzuri.
Ni mzuri Chief Kasisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka uimbiwe, sijui uambiwe vile ulifunzwa, venye ulihubiriwa juzi, venye ulihubiriwa kwa kesha, venye umehubiriwa kwa assembly. So fanya tu hivyo. Sinai Assembly. Sinai Assembly kujeni. Dira ikape na wamulika polepole mkijiona kwa dira. Inaitwanga dira. Dira la Citizen ama la mjadala. Wacha nisimame karibu na dira. Mkuje mkionekana mzuri. Sinai Assembly kujeni. Tukianza na Youth Assembly pale. Thank you, kujeni. Alafu ripoti ingie. Sinai Assembly kujeni tafadhali. Please kujeni, leteni sadaka. Leta sadaka yenu. Hiyo umetuma kwa simu. Sinai Assembly, nachoka kusimama hapa juu nimetembea kwa gwaride sana. Kujeni haraka haraka. Youth Assembly, mama Assembly yako wapi? Youth Assembly, leta sadaka yako. Tunaona ofisi ya vijana mmekaa pamoja vizuri. Leteni sadaka yenu. Tafadhali simama mkuje. 07 24 61 29 17. Is it there? 07 24 61 29 17. Tafadhali sijasikia message ikilia. Josephine, nipe sadaka yako. Maureen, matuma. Thank you. Mwinue vichwa niwaone watu wa Sinai.